Akikagua miradi ya maendeleo inayojengwa kwa fedha za mkopo wa kukabiliana na athari za Uviko 19 katika wilaya Mjini, amesema mkandarasi wa hospitali hiyo anafanya kazi nzuri, hivyo si busara kumcheleweshea fedha bila kuwepo sababu za msingi.
Na mimi natoa siku 3, leo ni Jumatano mpaka Ijumaa, leo Jumanne mpaka Ijumaa fedha hizi ziwe wameshapata mkandarasi mwenyewe. Yaani hiyo ndio ustahimilivu wetu wa mwisho. Mpaka Ijumaa fedha hizi ziwe zimeshaingia kwenye akaunti ya mkandarasi kwa mujibu wa certificate ambazo zimekwenda pale. Lakini hapa katikati hapa kabla kufika kwa mhasibu kuna delay, Mheshimiwa Waziri. Nadhani uniletee tu nithibitishe alafu tuchukue hatua. Hatuwezi kuendelea na haya jamani. Kila siku wenzetu wanahangaika kutafuta fedha. Fedha zishafika bado unatia mbwembwe. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza maeneo haya, kila mmoja awe makini atimize wajibu wake.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amewataka watendaji kubadilika ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 8 yenye lengo la kusogeza huduma za afya karibu na makazi ili kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi wake.
Kama kuna mtu ana vitu vyake aache nyumbani. Ukija serikalini fanya kazi ya serikali iliyokutuma. Tuache fitna na mambo mengine, maana wengine ishu yao ni fitna tu. Wao haja yao fitna, kila kitu kiharibike. Fanyeni kazi, acheni fitna. Pesa ziko pale, tulikuwa tunalaumu watu wa Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha hawaleti pesa. Pesa zinakaa pale wiki nzima, zinakaa pale wiki mbili. Fanyeni kazi, tumekupeni pale, mfanye kazi watu wa Wizara ya Afya. Wapo kwenye fitna tu. Kaa watibuni watu wanakufa huko, acheni fitna hizi. Tuache mambo haya. Wazanzibari tunapaswa tujitolee, tufanye kazi. Tuache mambo haya ajabu ajabu yaliyokuwa hayana msingi. Akionekana mtu anafanya kazi, huyo ndio anaenda kumtilia fitna. Yule anayefanya kazi atafuta namna ya kumuumiza. Ukizuia tu pahala hapa alikuwa anapata 10,000, sasa ushazuia hapati, anaanza kukujengea majungu. Ah, huyu itakuwa na hichi, huyu itakuwa na hichi. Tafadhalini sana. Wito wangu Wazanzibari, tufanye kazi, tuache fitna.
Katika ziara hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar pia ametembelea ujenzi wa maeneo mbalimbali ya wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na ujenzi wa skuli za ghorofa zilizopo ndani ya wilaya Mjini na kueleza kuwa ujenzi wa maeneo hayo utapunguza changamoto za wafanyabiashara na wanafunzi. Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amemwahidi makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuwa atasimamia ujenzi kwa mujibu wa maelekezo aliyopewa na viongozi ili kumaliza changamoto zilizopo katika miradi hiyo.
Tumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tukushukuru na wewe msaidizi wake. Tunaamini maono makubwa Mheshimiwa Rais aliyo nayo na wewe kama pila yake ya karibu utakuwa una mchango mkubwa wa kusema hii mkoa wa Mjini wache tuwape hospitali hii ya mkoa na wilaya kwa kuanza, kwa sababu mimi sina pahali nilipokosa hospitali, na si kituo cha afya, na hospitali tena hospitali za kisasa. Mheshimiwa, kwa hili lazima tukushukuru.
Nikiripoti Zuena Haji, ZBC.